Naitwa ndugu Baraka Pombe Magufuli. Kwa hiyo mnaweza mkaona ndugu zangu wa Tanzania, endapo kama tukisapoti Simba ifike mbali, ni lazima hata hivi vilabu vingine vitafika mbali kitaifa. Twendeni kwa umoja wetu, na mkiwafunga TP Mazembe kama nilivyowaahidi, nitawapa vyumba Ikulu, mtakuja kukaa hapa. Kama Makonda mechi iliyopita ya taifa aliwashushia watu vinywaji vikauzwa nusu bei, wakina Pierre wakafurahi. Kwa nini na mimi nisifanye hivi? Tuwe wazalendo na nchi hii. Na niwaombe ndugu zangu wa Simba, timu ya taifa iliposhinda juzi kati hapa nimewapa viwanja kule Dodoma, lakini pia wapo watu ambao sio wazalendo kwenye nchi hii. Unakuta wakija TP Mazembe wanataka wawashangilie TP Mazembe, na nikiona tukio kama hilo, TP Mazembe wanavyoondoka hapa Dar es Salaam kwenda kwao, na nyinyi muende huko huko Kongo. Na nikiona nimewabaini hao ambao wanawashangilia TP Mazembe, ndipo watajua kwa nini wimbo wa taifa hauna video. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, tutangulize uzalendo mbele kuhakikisha tunaenda kuishangilia klabu ya Simba. Hakuna nchi yoyote duniani ambayo inaweza ikawa ipo vizuri kwenye timu ya taifa bila kuwa na vilabu ambavyo vinafanya vizuri. Simba wanafanya vizuri, tuwashangilie hata tarehe 6 wanapocheza na TP Mazembe, kama kauli mbiu yetu ambayo wanasema yes we can. Lakini sio hilo tu, ndiyo tunaweza. Na nikuombe hapa Bwana Manara, kama kesho ukiona kuna game za kimataifa kama hizi, jaribu kutumia hata lugha yetu ya Kiswahili. Kuwa mzalendo na Kiswahili, sema ndiyo tunaweza kwa Kiswahili. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, tujitokeze kwa wingi. Watakuwepo akina Makonda na wengine wengi, haijalishi upo kwenye klabu gani, uwe Yanga, uwe Azam, uwe wapi, Mbeya City, uwe Lipuli, twende tukaishangilie klabu ya Simba. Tutangulize utaifa, tuweke maslahi ya taifa mbele. Tukienda kwa pamoja, nataka niwahakikishie tutafika na tena kwa ushindi. Niwaombe ndugu zangu wana Simba, mkafanye vizuri. Tunao maforward wazuri kabisa pale mbele ambao wanaweza wakatuletea magoli ya kutosha pale mbele. Nikitaka kuangalia wachezaji wangu walivyo vizuri ambao ni Watanzania na wengine wanaotoka nchi jirani, yupo bwana Ea Chama pale, kuna Ea Kagere, kuna Standard nani huku Boko, wakina Mkude hao, kina Manara, mnakwama wapi? Tuhakikishe tunajituma kwa umoja wetu kuhakikisha taifa hili tunalifikisha mbele. Niwaombe viongozi wa serikali tutoe hamasa ya kweli kuhakikisha Simba wanacheza mchezo na watashinda. Nina uhakika hao TP Mazembe huko Kongo ni lazima tuwachape goli 3 au 2, hizo ni lazima. Kwa hiyo Simba ni lazima itashinda na nina uhakika. Kwa hiyo ndugu zangu wachezaji wa Simba, tukakaze kweli, tuoneshe Tanzania ni ya nguvu. Taifa hili ni taifa kubwa mno. Klabu ya Simba imefanya vizuri mwaka 2018, 2019. Hatuwezi tukarudi nyuma. Kwa hiyo niseme Simba ni mbele mbele mbele, hayupo wa kutukwamisha. Kwani tunazuilika na nani? Tanzania ni taifa kubwa mno. Ninawahakikishia ndugu zangu wana Simba, wachezaji, kamati ya maandalizi, Bwana Mo, nina uhakika ni lazima tuwachape goli 3 au 2 TP Mazembe. Huwa wanaonelea wazembe wa kwao, lakini sio Tanzania. Tanzania ya leo sio Tanzania ya miaka ya nyuma.
TP Mazembe waleteni tuwatafune. Kwa hiyo Simba oye, na ninaamini mtafanya vizuri katika mchezo huu. Mungu aibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania, Mungu wabariki wachezaji hawa wakapambane vya kutosha. Asanteni sana kwa kunisikiliza ndugu zangu wa Tanzania. Tujitokeze Jumamosi tarehe 6 tukawashangilie Simba. Ndugu zangu,